Kulikuwa na bwana mmoja alikuwa mcha Mungu mkubwa, lakini kabla ucha Mungu wake alikuwa ni asi mkubwa, akiitwa Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar, ukiwataja watu mazahid katika tabi'in waliokuja baadaye, yeye huwezi kumkosa katika wanaotajwa, lakini ilikuwa sikiran, mlevi. Tunasema hai kwa ibra, anasema ma min dhanbin illa irtakabtuha, hakuna dhambi lolote ila nimelifanya. Hasi. Lakini anasema day by day, anasema fashtaqat nafsi ila zawaj, nafsi yangu siku moja ikatamani nipate mke nioe. Kuna watu inafika wakati inabidi mimi nioe sasa. Anasema nikatamani kuoa, niwe na mke wangu nyumbani. Akaoa. Baada ya kuoa anasema faruziktu bitifla, Mungu akanipa mtoto wa kike, fasamaituha Fatima, jina lake nikamwita Fatima. Nikaishi, nasema kila Fatima alipokuwa akikua na mimi dhambi zangu zilikuwa zinapungua, yani maasi yangu ilikuwa napunguza maasi. Siku nyingine nasema niko nyumbani nimekamata glasi ya pombe, Fatima anakuja ananichukulia glasi anaitupa. Ni kitoto kidogo, miaka 3, kinamnyang'anya baba yake glasi ya pombe, anaitupa huko. Nasema ikawa taqilu dhunubi, maasi yangu yanapungua day by day, kila siku naona mie narudi katika hali njema. Lakini miaka 3 ile haikumalizika, mtoto wangu akafariki. Anasema alipokufa Fatima nikarudi katika hali mbaya kuliko ya mwanzo. Tasawar, kama anasema hakuna dhambi isipokuwa nimeitenda, nikarudi katika hali mbaya kuliko ya mwanzo, dhambi kuliko zile nilizokuwa nikizitenda. Hata ikaja siku moja akasema, leo Mungu atanitambua kwa ulevi nitakao kunywa. Anaiambia nafsi yake, leo nitalewa kweli kweli. Vijana husema ukitaka nahwa zipande, steam zipande, ile bangi chukue soko, alafu iambie sasa, wewe bangi leo nataka ufanye visa leo hivi hivi hivi, alafu ule moshi anaupeleka Mungu na kusaidia kutengeza mawingu. Yani maasi juu ya maasi, maasi juu ya maasi mengine. Wako watu weka nadhiri mpaka siku ya kufa kwao, nasema ingieni nyumbani kwangu mvute bangi, baadaye muniekee kipande kitakachobaki mdomoni, alafu muende zenu. Yani Malik ibn Dinar anasema leo nitalewa katika ulevi ambao sijawahi kulewa, na akalewa usiku ule mpaka akaanguka. Ikawa inakuja kama ndoto, inakuja kama yuko katika usingizi. Anasema akawa katika hali ile, akaona kwamba imefika siku ya Kiyama. Shakuja ndoto sasa, siku ya Kiyama, majabali yanapasuka, tetemeko kila mahali, na yeye anajiona yuko katika watu wanaohangaika. Anasema mara anasikia sauti, anasema huyo Mwenyezi Mungu sasa anawaita waja wake, fulani ibn fulani, njoo mbele ya mahshar. Namuona fulani anakwenda anahesabiwa motoni, fulani ibn fulani, njoo mbele ya mahshar. Zote hizi anaziona live, akiwa yeye yuko katika hali ambayo hajitambui niko katika hali gani. Anasema mpaka ikafika zamu yangu, akasikia jina lake, Malik ibn Dinar, aqbil, njoo. Akatoka na yeye anakwenda pale. Anasema alipofika tu akaona joka kubwa linakuja, limeshafungua mdomo linamfuata. Hata kusubiri hesabu, akaanza kukimbia. Kukimbia, anasema nikakimbia sehemu nikamwona mtu lakini mzee, nikamwambia adrikni, niokoe, nyoka anakuja. Akamwambia mimi dhaifu, nitakuokoaje? Lakini nenda huku kuna mlima, panda kule juu. Kakimbilia kwenye mlima, kifika mlimani chini kuna moto. Nyuma akitizama joka linakuja kwa spidi kali, akageuza njia, akarudi tena kwa yule mtu dhaifu, akamwambia mimi siwezi nenda huku, kenda huku. Akasikia watoto wanacheza na sauti za watoto, watoto wanasema ya Fatima, ya Fatima adriki abaki, Fatima msaidie babako, msaidie. Anasema akatizama akamwona mwanawe aliyokufa Fatima, akamwambia baba njoo baba. Babake akaja, asema akamkamata babake kwa mkono wa kulia akamweka pembeni, na joka akalikamata kwa mkono wa kushoto akalitupa. Alafu akakaa katika magoti ya baba yake akamsomea kauli yake Mwenyezi Mungu, Bismillahir Rahmanir Rahim, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah.
Haijafika tu kwa Waislamu bado kunyenyekea nafsi zao kwa ajili ya utajo wa Mwenyezi Mungu, haijafika tu wakati wa kutubu. Malik ibn Dinari anasema ghafla nikazindukana, jasho linanitoka, moyo unakwenda mbio, siamini kwa mandoto niliyoyaona ya kutisha. Nikisikia anasema kiamka tu adhana naisikia alfajiri. Nikasema kuanzia sasa nabadilika. Anasema faghasaltu, nikakoga, ightasaltu wa kharajtu ila sala, kavaa vizuri nikaenda msikitini. Nikiingia msikitini kwenda kusali, namsikia imamu anasoma aya ile ile alionisomea Fatima, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq. Hii katika aya za Qur'an zinazowahimiza watu kurudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Basi nasema nilipokuwa nasali nasikiliza aya zile, baadaye nikatoa sauti kali, watu wote wakashtuka. Ana ya Rab, kad ana ya Rab, imeshafika ya Rabbi, wakati wa kurudi umefika wakati, basi tena ya Rab. Watu wote wakawa wanamtizama, huyu ana nini huyu? Nasema watu hawajui, lakini wangeyajua niloyapata mimi. Kuna watu wengine hawatubu mpaka yawakute, na kuna wengine hata yakiwakuta wanasema huyo Mungu tutaonana huko huko, bado yanawakuta bado, lakini bado hawatubu. Basi akatoka pale akabadilika totally. Malik ibn Dinar kuanzia siku hiyo alikuwa anasifika kwa zuhudi, kwa iman, kwa takwa, na dua zake mashuhuri alikuwa anaomba, watu wamezihifadhi. Anasema ya Rab, anta wahdaka alladhi ta'lam sakina aljanna wa sakina aljahim, wewe Mwenyezi Mungu peke yako ndo unajua ni nani mkazi wa peponi, ni nani mkazi wa motoni. Famin ayi sakinaini ana, mimi mja wako niko katika mkazi wa nyumba gani? Naomba ya Rab, ikiwa mimi ni mkazi wa nyumba ya peponi nijalie hivyo, na kama sio hivyo ya Rabbi ja'alni min sakini aljanna, na kuomba nijalie katika wakazi wa peponi. Kwa dua yake, na kila siku anasimama msikitini, watu wakitoka, anaambia ibadallah, tubu ila Allah, rudini kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa, rudini kwa Mungu. Mungu anasema atakayekuja shibri moja anakuja kwake dhiraa. Anaisoma hadithi tuliyotangulia kuisoma. Malik ibn Dinar ni maarufu sasa, lakini utasema hafai kwa sababu alikuwa akilewa, hafai, alikuwa akifanya madhambi, maasi, na yanafutwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu umetubu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Hata mimi na wewe ni wakati tu tunahitajika tutubu kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu atatusamehe maasi na madhambi tunayoyatenda, lakini kuwe na shuruti tauba. Ma hiya, ni zipi sharti za tauba? Kwanza wanasema ulama, at-taubatu maanaha al-inaba warujuu wal-auda. Toba maana yake ni kunyenyekea na kurudi na kuazimia kurudi kwa Mungu baada ya safari ndefu ya kumaasi. Sasa lazima ndani yake kuwe na nia hizi, maasi yote uliyotenda, madhambi yote makubwa na madogo, kuwe na nia tatu. Kuna mambo matatu, shuruti tatu. Sharti ya kwanza, annadamu ala ma adhnab, annadamu ala ma fat, annadamu ala ma faal, ni kujuta kwa matendo uliyoyatenda. Sharti ya mwanzo kabisa, mtu ajute makosa yake aliyoyakosa, isiwe akikumbuka anasema enzi zetu hazirudi tena, enzi zetu sio kama za kwenu. Ya laita shababa yaudu, anatamani arudi awe kijana atwange starehe kama ala, awe anajuta kwa yale yaliyopita. Kila akikumbuka analia, kila akikumbuka anahuzunika. Kuna watu katika sahaba walikuwa wakikumbuka maasi yao na madhambi wanapoteza fahamu. Kweli itakuwaje siku ya siku Mungu akiyakashifu haya kama sijasamehewa? Kuna watu walikuwa wakiwazika watoto wao wa kike wakiwa hai. Wengine wanasema mimi namchukua mtoto wangu namvalisha nguo nzuri, naambia twende kwa ami zako katembee, njiani nachimba kaburi namzika akiwa hai. Lakini wakati nalichimba kaburi mtoto wangu yuko pembeni, ile michanga inanurukia katika ndevu zangu, basi mtoto ananipukuta, naondoa michanga, hajui maskini kama kaburi lile nataka kumtia yeye. Haya yote yanayopitia sahaba, kisha namchukua namfukia, namzika akiwa hai, na analia akiyakumbuka yale, anapoteza nafahamu. Leo sisi nani anakumbuka maasi yake anasikitika?
Bali unayakumbuka, unafarijika, unatamani lao ingekuwa ni kama kaseti ukairudisha nyuma kidogo, ili upate kutamata na kuyakumbuka yale yaliyopita. Sharti ya kwanza ya kutubu madhambi na maasi, annadamu ala ma fat, annadamu ala ma faal, ni kujuta juu ya madhambi uliyoyatenda. Hutaki hata mtu akukumbushe, hutaki hata ije wakati nafsi iwe inayafikiria, unatamani iwe kuna block inakuwa huwezi tena kuyafikiria yaliyopita. Ya pili, al-iqla'u min al-ma'siyah, ni kung'oka katika yale maasi, kuacha. Sio ya Rabbi natubu huku glasi iko mkononi, acha, kisha urudi kwa Allah utubu. Ukishatekeleza hilo, hata ulikuwa nani katika ulevi, ukilewa mpaka unalewa lewa, Mungu anakusamehe makosa yote, dhambi zote zinakuwa ignore. Na sharti ya tatu, alazima ala adami alauda, uwe na nia na kuazimia kwamba sitorudi tena katika hayo niliyoyatenda, sitorudi tena katika hayo maasi. Hizi ni shuruti tatu za toba ya hakika, na nani hawezi katika sisi kuzitekeleza shuruti hizo? Sote tunaweza kujuta kwa maasi. Najua tupo wengi ambao tunajuta leo maasi tuliyofanya, makubwa tuliyofanya, tunajuta. Ukikumbuka uso unakunja, japo chozi halitoki kwa sababu nyoyo zetu zimesusua, nyoyo zimekauka, fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, lakini unakumbuka unasawijika. Ni moja katika kutubu, kwa sababu Mtume anasema annadamu tauba, ile kujuta vile vile ni toba kwa Mwenyezi Mungu. Ukishajuta alafu uazimie kwamba hutorudi, alafu ung'oke, uondoke katika hayo maasi, manake alhajru, uyahame maasi ambayo umeyatenda. Sharti hizi tatu kati yako na Mwenyezi Mungu umemalizana naye. Sasa ukija tena ukiyafanya mengine mapya, inakuwa unaandikiwa sasa dhambi nyingine mpya, lakini mengine yote itakuwa Mungu amekusamehe. Lakini kutakuwa kuna mambo yamebaki. Sharti ya nne wakaiongeza, wakasema raddul madhalim. Sharti ya nne ni dhambun mutaalliqun baina al-abdi wa rabb, baina al-abdi wa akhi, ni zile dhambi ambazo zinafungamana kati yetu sisi kwa sisi wanadamu. Sasa hizo haziingii katika sharti hizi tatu, yani zinaingia katika hizi sharti tatu, naongezea na nne, kwamba ujute kwa kumwibia, ujute kwa kufanya dhulma, ujute kwa kumsengenya, na baadaye uamue kuacha, na baadaye uamue kwamba hutorudi, na baadaye iongezeke, urudishe ulichoiba kwa mwenyewe, urudishe ulichodhulumu kwa mwenyewe, umuombe radhi kwa yale ambayo umemkosea. Na masengenyo, baadhi ya ulama akasema pia inatakiwa ukithirishe wingi wa kumuombea huyo uliyemkosea dua, na umtaje kwa wema mahala ambapo umemtaja kwa ubaya, na umfanyie ihsani ya kumfanyia mambo mengi ambayo yatamfanyia furaha katika nafsi yake. Ni njia moja katika njia za kutubu maasi yanayofungamana kati ya mimi na wewe na wewe na yule, sisi kwa sisi, hayahusiani. Kwa sababu huwezi kusema ya Rabbi, nimemwibia fulani nisamee, Mungu akwambia nimekusamehe. La, Allah akwambia nenda kwa uliyemwibia, alafu baadaye ndio utakuja kwangu. Mimi na wewe hakuna matatizo, nikipenda nitakusamehe, nikipenda hiyo ni, na mwenyewe anasema ninasamehe madhambi yote. Lakini yule sasa nenda kwake uregeshe haki yake, hapo utakuwa umemaliza. Na hii ni nzito. Kuna watu wanasema nimetubu mimi, lakini bado fulani ulimwibia, hujamrudishia haki yake. Nimetubu dhambi zote, mimi nimeshaenda Maka, bado fulani anakudai deni lake, umemrusha, umesema hutomlipa abada. Mimi nimeenda Maka, fulani bado ulimdhulumu, hujamrudishia kile ulichomdhulumu, bado dhambi zile zinakuwepo, na utakwenda siku ya Kiyama unaweza ukawa miongoni mwa watu wanaoitwa muflis. Mtume aliuliza, atadruna mal muflis, mnamjua alofilisika, bankrupt? Akasema almuflisu man la dirhama lahu wala mataa, Muflis ni yule ambaye hana shilingi wala mzigo. Mtume akamwambia la, muflis man yati yauma alqiyama bisalati wazakati wasiyam walhaj. Muflis ni mtu ambaye atakuja na matendo yote ya kheri, wa yati waqad shatama hadha wa dhalama hadha wa akala mala hadha, ni mtu ambaye atakuwa amemdhulumu huyu, amemnyanyasa huyu, amechukua cha huyu, amemsengenya huyu, amemtukana yule, huyu ndo muflis. Kwa sababu gani? Atakuwa hana cha kuwalipa, zitachukuliwa amali zake njema, watapewa wale ambao wamewafanyia dhulma, mpaka akawa hana kitu katika benki yake ya mema, yatachukuliwa maasi na madhambi yao wale atapewa yeye, waambiwe nende motoni, wale waende peponi. Hii ndio mukhtasari kabisa wa toba zinazofungamana kati yetu sisi kwa sisi. Kwa mtu asijidanganye, anasema nimeshatubu kwa Mwenyezi Mungu, lakini bado anahifadhi mali ya dhulma aliyonyanyasa na kudhulumu kutoka kwa mwenzake, bado amemkosea mwenzake na hajamwomba radhi wala hajachukua hatua zozote za kutaka kurudi katika hali yake ya kawaida.